Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza alama ya subscription chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele inayokuja baada ya subscription.
Kenya yaweka rekodi, ya vunja rekodi Afrika Mashariki na kuiweka rekodi yake ya kipekee katika bara la Afrika. Imekuwa ni miongoni katika nchi ambayo kwenye janga la corona basi imeingia miongoni mwa zile nchi ambazo zinaonekana zimeathirika sana na gonjwa la corona. Kwa nini tunaongea hivyo? Sababu Kenya imekuwa ni nchi ya kwanza kutoka Afrika Mashariki hapa ikiwa inaongoza kuwa na virusi vya corona, ambapo paka kufikia hivi sasa Kenya confirmed cases in Kenya ni watu 10,791, recovered ni watu 3,017, death ni watu 202. Yani kwa ujumla tu watu ni wengi sana sana sana. Ukiangalia hapo, wacha nikujuze kwamba ukiona watu 3,000 wamerecover, ina maana katika ile 10,000 unatoa 3,000, means kuna watu 7,000 kama na 700 na kitu hivi ambao bado ni wagonjwa wana virusi vya corona, lakini vifo vimepanda mpaka kufikia 202. Leo ikiwa ni tarehe 15 ya mwezi wa 7 mwaka 2020, ambapo visa vimekuwa ni hatari sana kwa nchi ya Kenya, ambapo ukiangalia Uganda wana watu 1,029, vifo hakuna, lakini recovered no data, yani hakuna mtu aliyepona, hawajaonyesha mtu aliyepona recovered. So means kwamba Kenya kwa hivi sasa ndio inaongoza. Lakini tukiangalia katika nchi ya Rwanda pale, Rwanda wana 1378 ikiwa ni nchi ya pili yenye watu wengi, vifo 4, recovered no data. Alafu tukiangalia kwenye nchi ya Burundi wenyewe wana visa 269, recovered 207, death 1. Means Burundi ndio iko juu sana, imefanya vizuri yani katika janga la corona. Lakini tukiangalia katika bara la Afrika hii, Tanzania nayo yenyewe tangu ilivyosema kwamba ina visa 509, vifo 21, recovered no data. Hivi ni kwa nini wanaweka sasa hivyo no data no data katika bara la Afrika? Ina maana kwamba hakuna basi waliopona kutoka hizo nchi, ina maana basi corona bado ipo ama? Kwa sababu kama hawapo waliopona ila vifo vipo, ina maana kwamba kuna watu ambao bado endelea kuugua huko ndani Afrika Mashariki, ambazo ni nchi tano: Tanzania, Kenya, Burundi, Rwanda na Uganda. Hizo ndo nchi ambazo tulikuwa tunaziangalia hapa, ambapo visa vinaonekana kuwa vingi sana. Bana, corona ni hatari sana sana sana, ni janga ambalo lipo, watu tusichukulie mchezo jamani, ni kitu ambacho kipo. So kikubwa nilichotaka kukuletea ni kwamba Kenya imekuwa ni nchi ya kwanza kutoka Afrika Mashariki ambayo imetangaza kuwa na visa vingi sana vya corona, ambapo ni 10,791, recovered ni 3,017, death ni 202. Yani vitu vingi, vifo, recovered, confirmed cases ni Kenya inaongoza. Tuiombee sana nchi yetu ya Kenya iweze kuwa salama, iweze kurudi katika hali ya kawaida. Ndugu zangu wa rafiki zangu ambao wote tuko kwa pamoja hapa nchini, tujihadhari sana, tujiepushe sana. Tuweke ile tahadhari iliyotolewa mwanzo, tusichukulie mchezo, tuweze kujiweka katika hali ya kujua kwamba corona ipo na ni janga hatari sana. Tusipoangalia sote tutaangamia, tutapoteza watu tunaowapenda, tutazidi kupoteza yale ambayo tunayapenda, tunatamani kuyafanya. Maana kila mtu anataka, oh, nataka kwenda kufanya kitu fulani, unataka kwenda kufanya kitu fulani. Okay, unaweza ukapewa ruhusa, nenda kafanye basi hicho kitu unachotaka kukifanya. Je, utakifanya kweli wakati wewe ni mgonjwa? So tutumie akili sana kujiongeza kwamba kama serikali imeweza kutuachia tuweze kujiachia kuweza kufanya mambo yetu, basi na sisi tujihadhari na tujitambue kwamba kila kitu kinawezekana, but jukumu ni letu kwa sisi wote wa Kenya tuweze kuchukua tahadhari, tujue kwamba gonjwa la corona ni hatari, linaweza likatumaliza. Asante sana. Jina langu ni Jack Special katika ukurasa Instagram. Usisahau kusubscribe hapo chini, kushare na wenzako. Asante.